Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Tumekutana kabisa katika episode zetu za kutengeneza za kumix backing vocal ya kwaya au backing vocal yote ile. Bado tunaendelea na mafunzo. Na hii hapa kabisa unaona kabisa ni sehemu ya pili. Yaani sehemu ya pili sio kwamba episode ya pili, yani ni funzo jipya tena, lakini ni ukurasa mwingine, yani tuweze kusema ni hatua ya pili. Unawezaje kumix backing vocals zika sound vizuri kabisa, lakini tukiingia hapa hakuna plug ambayo nimeiweka, okay? Naenda kukuonyesha hatua nyingine, style nyingine, namna ya kupangilia plug tena ukamix backing vocals zika sound vizuri, okay? Mimi ningesema nikukaribishe wewe mgeni ambaye umenifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix uweze kufanya vitu vili vya muhimu. Kitu cha kwanza nakuomba uweze kusubscribe, lakini baada ya kusubscribe gusa alama ya kengele kwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vyangu hapa katika channel yangu ya Jifunze Mix, okay? Sasa bana, nisiwe mwongeaji sana, twende tukasikilize hapa.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa.
Okay, bila shaka nishafundisha namna ya kupani left and right katika track zako. Pale usije ukajiuliza kwa nini jamaa hafundishi hapo. Nishafundisha tutorial zipo kule nyuma, angalia tu, okay? Mimi nitaingia hapa katika group langu hapa, nitaanza kukupa plug ambayo mimi nitaiweka hapa. Leo tunataka tutumie plug ambazo zinapatikana kwenye Nomad Factor ili tupate kitu kizuri tena. Okay, style zipo nyingi za kumix. Okay, chukua hii hapa compressor, iko kama limit lakini ni compressor. Sikiliza hapo.
Upate bariki waliowahitaji.
Okay, unaweza kuja kuangalia preset ambayo itakufaa huku.
Kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Okay, hizo ni preset ambazo unaweza ukaishi nazo. Tuende tujaribu kuangalia preset zingine.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki.
Hii hapa preset ya vocal follower ndio naiona iko vizuri hiyo preset.
Waliowahitaji kwa mkono wako
Okay.
kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Kitu kingine ambacho tutakuja sisi tukiweke hapa, tutakuja tuchukue tena nini, compressor ambayo inapatikana kwenye vibando, inaitwa Alavox Stereo. Okay, hii hapa, sikiliza hapo. Ngoja ianze kuimba.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki.
Okay, hapa tuna cut tu namna hii hapa, hizi frequency za 100 tu.
Waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate.
Okay, kitu kingine tutaangalia hapa kinachopatikana kwenye Nomad Factor ni naweza kusema nitakuja kuchukua equalizer hii hapa, EQ, tujaribu ku EQ vocal zetu. Ngoja kuna preset hapa waga naiona.
Kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na
Okay.
Hii hapa haijakaa sawa katika vocal zangu, lakini pia nitakuja nichukue kuna nyingine hapa. Tuone hii.
Kujali kwako.
Okay, hapa imekaa sawa. Sikiliza hapa.
Watu wapate kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako.
Okay. Baada ya pale utakuja uchukue kitu kingine, tutakitafuta maeneo ambacho kitatupa sound tena nyingine nzuri. Ngoja tuangalie kwenye Nomad Factor hapa, kwa sababu jamaa wako vizuri sana katika plug zao. Utendaji wa kazi wa hizi plug ni mkubwa sana, mwenyewe na ukubali sana. Okay, ngoja niangalie kitu ambayo itafaa tena hapa. Kitu ambayo itafaa tena maeneo haya. Hapa.
Kujali kwako watu wapate kumwona
Okay. Okay, njoo chukua hii hapa. Chukua hii hapa.
Mungu.
Utapunguza hapo, utaweka kiwango cha 20 kulingana na wewe effect ambayo unaitafuta. Sikiliza hapo. Sikiliza.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa,
Ndio chukue tu hapa, weka Marlin hapa.
upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako.
Okay, bila shaka na nadhani kabisa ushaanza kuzielewa vocals jinsi vile vinavyo sound, ushaanza kuzielewa. Kwa hiyo pale ni unyama tu. Kitu cha mwisho hapa, mimi naangalia kitu cha mwisho ambacho kitakamilisha sound yetu ikakaa sawa kabisa. Kuna wave hapo, kuna bando fulani hapa niliinstall lakini sioni. Ngoja nitafute maeneo haya huku tufanyie kitu kizuri katika back ni zetu hizi hapa. Ngoja nijaribu H-boy hii hapa tuione. Tuione H-boy.
Na
H-boy tuione hapa.
kujali kwako watu wapate kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, Kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono.
Echo boy hainifanyii kazi vizuri jamani. Okay, ngoja tuachane nayo tuchukue kitu kingine ambacho kinaeleweka kabisa hapa. Njoo tu hapa, chukua nani? Chukua hii hapa. Chukua hapa, subiria ifunguke.
Wako.
Njoo kutafuta preset moja hapa tuione.
Na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji.
Okay, tuende tukaangalia kitu cha mwisho ambacho kitakamilisha mix yetu ikae sawa kabisa. Nitatengeneza effects. Katika effects hapa nitakuja kuingia hapa na nitakuja kuchukua kitu kimoja hapa. Yeah, okay. Da. Nitachukua hii hapa double, lakini pia katika double nitakuja nichukue hii hapa, lakini baada ya hiyo ya nitakuja nichukue reverb hii hapa ya kwenye FabFilter. Katika hii hapa reverb kwenye FabFilter nitakuja nichukue kwenye preset ya range, nitakuja nichukue kwaya, nitatoa hiyo. Okay, nitakuja kuisend reverb yangu huku. Nitakuja kuisend hapa reverb yangu. Sasa nikiplay hapa inakuwa hivi.
Kwa mkono wako
Tapanua hapa.
na
Tanuti off, itakuwa na hii hapa kwanza. Okay. Nitakuja kuchukua preset hapa.
kwako, watu wapate
Okay, hii itamaliza issue, nitawasha hii.
kumwona Mungu.
Okay, nitakuja hapa nitairudisha namna hii, nita play beat yangu, afu nianze kuingiza nani effects yangu vizuri. Twende.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa.
Unaona reverb jinsi kizima inaenda inamalizia huko mwishoni.
Upate
Unaona hivyo ndo vocal inajaa sasa.
bariki waliowahitaji.
Unaona?
Kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu. Nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji.
Okay, angalia nilipopangilia hapa. Nimeweka double kuifanya vocal zangu zije left and right vizuri, lakini pia pengo la katikati hapa nikaweka vocal kama unavyoona hapo, nikaziba mapengo likawa fresh, nikaja nikaweka hii hapa,
Kwa
nikaifanya vocal yangu iwe pana, iwe na mapana fulani hivi, lakini nikaja kuweka reverb hii hapa.
mkono wako.
Lakini pia unaweza usishie hapo, unaweza kutengeneza effects tena, ukaja ukachukua delay ambayo inapatikana kwenye FabFilter hii hapa. Okay, baada ya kuchukua delay hii hapa, njoo hapa maeneo haya hapa, ingia tu hapa, njoo kwenye chorus hapa, alafu uchukua preset ambayo wewe utaiona iko fresh. Okay, mimi nishazichunguza, lakini hata pia hii hapa iko fresh. Okay, baada ya kuwa umeichukua hapa delay, usije kuwa unatengeneza nani, unatengeneza back ni kavu kabisa yani. I see, zinakuwa kavu sana. Sikiliza hapa tukisendi huku uone kitu kinavyokuwa laini, kinaongezeka kuwa laini. Nimeshasikiliza backing vocal nyingi sana za watu wengi, unajikuta backing vocal inakuwa ngumu sana yani, haijawa smooth. Sikiliza hapo, unaona inavyokimbia hiyo delay. Wo wo wo. Unaona? Unaona?
Kujali kwako
Yeah, ndio hivyo. Alafu unakuja tu hapa unapunguza hivi. Unaona?
watu
To play.
wapate kumwona Mungu.
Kwa nini tunaweka reverb nyingi hivyo kiasi hicho? Na kwa nini tunaweka delay nyingi? Kwa sababu kuna yale mapengo ambao, yani vocal wakati mwimbaji anaimba na kujali kwako, wakati bado inavuta tena, bado zile zinasindikiza, yani zinasindikiza zile delay na reverb zinasindikiza, ndo zinaifanya vocal inajaa. Wakati inapokuja tena kuchukua nafasi nyingine kuimba, zile zinakata tena, zinasubiria kuja tena kusindikiza pale. Ina maana unakuta kabisa ukisikiliza kitikio chako kimejaa vizuri kabisa, kimeshai, yani kimeshiba. Ndio style hizi hapa sasa.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji. Kwa mkono wako na kujali. Nyosha mkono wako mpendwa, upate dini ile aliyosema Yesu, ile dini iliyo kweli, kuwasaidia wahitaji. Nyosha mkono, jali watu.
Okay.
Sema Yesu, ile dini
Fungulia hizi.
kweli,
Unaona zinaenda zinamalizia yani kiprofessional kabisa yani.
dini ile aliyosema Yesu,
Unaona?
Aliyosema Yesu, ile dini iliyo kweli. Kuwa dini ile aliyosema Yesu, ile dini iliyo kweli.
Okay. Mimi bana paka pale sina la ziada, nikushukuru kwa muda wako ambao tumeanza nawe. Lakini pia nikukumbushe nitatengeneza tena sehemu ya tatu, style nyingine tena ya kumix backing vocal. Nataka kila mtu asihangaike. Bana, ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Tukutane katika sehemu hiyo na.